Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi hii ya mafunzo ya ufundi kwa kuandaa maonyesho haya. Maonyesho haya yana umuhimu mkubwa sana sana kwa mwelekeo wa nchi sasa kielimu. Kama unavyojua, serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, inafanya mabadiliko katika elimu yake kuelekea kwenye elimu ujuzi. Kwa hiyo maonyesho haya yameonyesha fani mbalimbali ambazo zinapatikana kwa wanafunzi mbalimbali, na kuna ushuhuda wa wanafunzi ambao wamesoma katika vyuo mbalimbali wakieleza fursa ambazo wamepata na kwa jinsi gani wamezitumia, na wana mambo makubwa zaidi ambayo yatasaidia sana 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 katika kuleta mabadiliko. Mabadiliko haya yatakuwa katika production. Ukiangalia bidhaa nyingi hapa zimelenga kuboresha katika huduma kwanza, huduma katika taasisi mbalimbali. Yamekusudia kuboresha huduma katika uzalishaji mbalimbali, uwe katika mashamba, uwe katika biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo in general nasema hii ni fursa kubwa, nitumie fursa hii kwa wananchi wa Arusha ambao tuko hapa kuja kujionea kwa vitendo. Wazazi, walezi na wanafunzi lazima tubadilike. Zamani tulikuwa tunaamini elimu ya mafunzo ya ufundi ni elimu ambayo haina maslahi hivyo, lakini ukija hapa utaona mchango mkubwa wa elimu hii katika kusaidia uchumi wa nchi yetu, lakini katika kuondoa changamoto ya ajira. Taifa letu lina changamoto kubwa, vijana wengi waliosoma katika kozi ambazo hazikuwapa ujuzi wa kufanya wameishia, wamekunja mikono, wanasubiri kuajiriwa. Ukipita katika mabanda yote hayo unakuta kila mmoja anayo fursa ya kujiajiri kutokana na ujuzi ambao na ubunifu ambao amefanya na ako nao. Kwa kweli nichukue fursa hii kuendelea kuwapongeza sana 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 sana. Na kama ambavyo tuliongea nao asubuhi, niliwaambia ni muda sasa wa kuzunguka mikoa mbalimbali. Najua mara hii ni wana Arusha wengi watakuja hapa, wanafunzi mbalimbali watakuja, lakini na mikoa mingine hii fursa wasikose pia. Katika kitu kimoja ambacho ni very unique katika maonyesho haya ni kuwepo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum lakini ambao wana uwezo mkubwa. Tumewakuta wanazo bidhaa mbalimbali ambazo wametengeneza, tumewakuta wanatumia mifumo ya kisasa ya kidigitali, wanatumia computers kufanya calculation mbalimbali, kujaza taarifa mbalimbali. Huu ni uwezo ambao umeibuliwa kupitia wanafunzi, kwa wanafunzi wale kupitia vyuo hivi vyetu vya VETA. Waajiri tusiache wala tusidharau kwa wale wanafunzi wote au wahitimu wote ambao wana mahitaji maalum, ni very potential. Mara nyingi kwanza wanakuwa very humble, wanakuwa ni wanaheshima. Na nilisema kwa sababu hoja yao walileta changamoto ambazo wanakutana nazo, changamoto za kuwa na kusoma hawana mabweni, changamoto ambazo wakuwa wanasoma hakuna huduma za chakula ambazo wanapewa. Mimi nataka nichukue niwaahidi, sisi kama serikali tumekuwa hizi tunalijua na tunasimamia muda wote kuhakikisha tunawajengea mazingira rafiki wanasoma. Elimu ni haki ya kila mtoto wa nchi hii regardless aina alionayo ya ulemavu au akiwa kawaida. Kila mmoja ni mlemavu mtarajiwa, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo na wao ni sehemu ya jamii, na ndio maana tunaboresha miundombinu. Ukiangalia miundombinu mingi katika taasisi zote inaangalia sharti la kuwepo miundombinu ya wanafunzi wale. Hakuna ujenzi wote sasa hivi serikalini ambao unaruhusiwa bila ya kuhakikisha umeangalia uwepo wa miundombinu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hizi ni jitihada za serikali katika kuthamini uwepo wao na kuwawezesha uwepo ili na wao waweze kuishi maisha kama tunavyoishi wengine.